Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kufurahi sana. Ibada ilianzia kule nje tukiimba Yesu mwana wa Daudi, Hosanna in the highest. Bwana Yesu asifiwe. Leo hiyo ni siku ya matende ama we say the Palm Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Hii the Palm Sunday as we celebrate ni tunaelekea Easter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii mitende ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa akiingia Yerusalemu, watu waliweza kushangilia kwa furaha, wakishika miti ya mitende wakisema ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tupate ile tuendelee, tulisoma Zakaria mlango wa 9 kuanzia mstari wa 9. Furahini sana e binti ya Sayuni, pika kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipoingia pale Yerusalemu, tunaona watu wamebeba mitende wakifurahia. Tena tu Biblia inasema ya kwamba alienda hapo kwa mstari wa, anasema ya kwamba alikuwa anatembea na mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikajiuliza kwa nini hakuweza kutembea hata na farasi, na farasi ienda kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mwanapunda inaonyesha humility and peace, amani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Mungu mwana wa Daudi hana vita. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaenda Yerusalemu alikuwa anahubiri amani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anahubiri amani, amejinyenyekeza. Tena hata kupitia na unajua kama president wakati huu Ruto angekuja hapa hawezi kutumia mwanapunda, takuja na Prado, Harrier kama ya Dadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu mwana wa Mungu alijinyenyekeza. He humbled himself. Ndio maana akapanda mwana wa Mungu, mwana wa punda. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba ametuletea wokovu. Hata tukiangalia katika theme yetu ya kanisa, anasema wokovu imeingia nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alipokuwa anaingia, aliingia na punda. Yaani kuonyesha ya kwamba there is something Mungu he had victory. Wakati huu tulikuwa kwa Lent, Yesu ameteswa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yangu na wewe. Yesu alipesa kuteswa mateso ambayo ingekuwa wewe kama mzazi hungekubali mwanao apitie hali kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu alikubali na kusalitiwa kwa wenye dhambi kwa hiari yake ili sisi tupate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ukiangalia, kama ingekuwa kweli mtoto wako ungekubali apitie hali ile. Yesu alipitia hali ngumu kabisa, kuvikwa micheleti, kutandikwa, hata kufuliwa nguo, na ni kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwana wa Daudi anapoingia Yerusalemu, tushangilie sote kwa sababu ni mfalme anakuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kutukomboa mimi na wewe jinsi tulivyo. Mungu anajua ndani ya siri ya maisha yetu, ndani ya moyo wetu, ya kwamba kuna vile Yesu alipokuja Yerusalemu alikuja kukomboa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa watu walikuwa wanashangilia because the king has come. Na huyu mfalme mwana wa Daudi alikuja kuokoa kilichopotea ambaye ni mimi na wewe. Biblia inasema ya kwamba leo tunataka kujua tumwachilie Mungu mioyo yetu apate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Yesu moyo yetu apate nafasi. Tunaposherekea pamoja katika hii Palm Sunday, tukisema ya kwamba mwana wa Daudi amekuja na akuje kweli na umkaribishe, wala si kesho, ni leo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kumshukuru Mungu kwa sababu hii wokovu ambayo amenipatia. Ninamshukuru kwa sababu sijajuta. Mungu ni mwaminifu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea Yesu ndani ya maisha yako, atakuonyesha mambo makubwa, atakushikilia kwa mkono wake. Yesu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameahidi ya kwamba atatembea na sisi. Ukimkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, anasema yeye yuko tayari. Tunaambiwa ya kwamba alikubali, because hakuna dhambi Yesu alifanya, hakuna. Hata walipomtesa namna gani, wakiketi chini na kujirudi na kusema huyu mtu alifanya kosa gani, hakuna. Ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zako mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu anatuambia anataka wokovu imekuja kwetu. Yesu anasema wokovu imekuja nyumbani kwetu na inakuja kwa mioyo ya kila mmoja. Katika Wakorintho tumesomewa pili, anasema Mungu anajua siri ya moyo wetu. Unaweza kukosa kusema yale unapitia ama maisha ambayo unaishi haimpendezi Kristo, lakini mwana wa Daudi anapokuja leo anataka kukomboa jinsi ilivyo, because hatukuambiwa ni watu gani ambao walienda kushangilia. Ni kama kijiji chote walikuwa wanaenda kushangilia mfalme aliyo hai ni mwana wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tupokee ndani ya moyo wetu ili hakae nasi, naye Mungu akae na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anatembea katika hiyo mfalme, watu hawakupuuza hata na kusema huyu hata anapitia mwenye punda, lakini alipata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kila koti, kila mguu, ama hata watoto kwa wakubwa waliweza kutembea na kushangilia kwa sababu ni mfalme amekuja ndani ya maisha yetu, amekuja kwa kijiji chetu kutukomboa, ambayo ni mwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So this Palm Sunday inatukomboa ya kwamba tunataka kukaribisha Yesu ndani ya moyo wetu. Hili tunaposherekea siku ya kufufuka, tufufuke na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima upate nafasi kwa moyo wako ujitayarishe as we wait to celebrate the risen Christ. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba anataka wewe uwe na amani. Mungu wetu anahubiri neno la amani. He is God of peace and humility. We need to humble ourselves. Tunyenyekee mbele za Bwana, maana hatustahili. Hatustahili hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuangalia jinsi ulivyo, hauko mkamilifu. Tumemtenda dhambi, tunajua hata ile ndani ya siri yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema leo, nani yuko tayari kufungua moyo wake aweze kupokea Kristo? Maana mwana wa Daudi amekuja kutukomboa, kututoa kwenye mateka tumeshikwa kule ya dhambi. Dhambi imetulemea, nyumba imetulemea, watoto wetu wametulemea, mashaka yamekuja huku na pale, lakini tunataka kusimama na Yesu peke yake. Yesu mwana wa Daudi amekuja ili sisi tupate amani, kwa sababu alihubiri amani akiwa amejinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu najua anataka amani ndani ya moyo wake, anataka amani ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukimkaribisha huyu Yesu mwana wa Mungu, atatupatia amani, kwa sababu yeye ni Mungu wa amani tangu kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Hangetumia hata farasi. Farasi ina symbolize vita. Ukiangalia wale wanaenda vita, wanaenda na farasi kwa sababu zinakimbia kwa kasi. Lakini Mungu mwenyewe alikuja haste haste, pole pole, akijua ni mfalme mkuu na amenyinyenyekeza. Mimi nampenda Mungu sana kwa sababu yeye hajionyeshi kama sisi tulivyo. Ingekuwa ni wengine, hiyo sauti kutoka kule pip, kama vile huwa tunafanya harusi ama yoyote. Lakini Yesu mwana wa Daudi alikuja pole pole na huyo mwanapunda.
Labda hata huyu mwanapunda alikuwa hana nguvu, pengine alikuwa anatembea mpaka anaona, kwa sababu Mungu alikuwa analeta amani kwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposherehekea hii the Palm Sunday ambayo tumeifanya kanisa ulimwenguni kote, Yesu anasema fungua moyo wako apate nafasi, kwa sababu ameteswa ya kutosha kwa ajili yako mimi na wewe. Yesu hakutenda dhambi, ndio maana tunashangilia kwa sababu yeye ni mtakatifu, yeye hafananishwi na chombo chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maisha inaweza kutulemea, lakini tumkimbilie huyu Yesu mwana wa Daudi, maana amekuja na amani. Ukimkaribisha ndani ya nyumba yako atakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mzuri. Tunaambiwa yeye ni mzuri na analeta ushindi. Yoyote ambayo unapitia hali ngumu, Mungu atakupatia victory. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia ushindi, maana Mungu wetu alishinda hiyo vita vyote ambaye aliweza kutezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaribishe Yesu ndani ya moyo wetu. Na siku ya leo ujichunguze ndani ya maisha yako. Kama hujampokea Kristo, Yesu mwana wa Daudi amekuja kwa upole ndani ya moyo wako. Mfungue moyo wako, mwambie Yesu, nataka kuanza safari njema, safari mpya na wewe, ili unapokuja siku ya mwisho, Mungu wetu, niweze kupata nafasi katika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usijifungie wala usiangalie mtu. Mtu atasema nini, atakutenda nini. Watu wanasema nikiangalia watu watakuangalia, lakini hawezi kukuokoa. Yesu mwana wa Daudi peke yake amekuja kutuleta wokovu kwa ajili yako, si sisi wote. Lakini ukikubali ndani ya moyo wako utakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nafsi yako ya kwamba jinsi unavyotembea umemtenda Mungu dhambi siku nyingi, lakini Yesu mwana wa Daudi leo amekuja, anasema fungua ndani ya moyo apate nafasi. Mpe Yesu nafasi ndani ya moyo wako. Unapitia hali ngumu, mpe Yesu nafasi akujazie hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru huyu Masia, maana yeye ni Mungu aishie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunaposherekea hii ushindi wa Yesu ambaye yuko mahali pale, tunashukuru Mungu ametuletea amani. Uwe na amani dada ndani ya moyo wako. Ndugu, uwe na amani. Usisumbuke na lolote, maana Yesu mwana wa Mungu ameleta amani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kazi, iwe na chochote, Yesu anasema ya kwamba ameleta wokovu, anakuja nyumbani kwetu, na wokovu ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako upate amani ndani ya Kristo, na yeye utembee na yeye, ili ikifika siku ya Easter, tunapo celebrate siku ya kufufuka kwake, tufufuke na Yesu tukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. So ninakaribisha mtu yeyote ambaye kama unataka kupokea Yesu, ambaye Mungu anasema ni sasa, ni leo, si siku nyingine. Umejichunguza ndani ya maisha yako, Mungu anasema anataka kukukomboa uwe mtoto wake, uwe rafiki yake, umfanye Yesu kama rafiki yako, ili unapozungumza mzungumze na Yesu wako, na chochote unataka Mungu atakupatia. Amani yako Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo, na kama unataka kupokea Kristo, ni wakati ni huu wa leo. Kitu chochote ambayo inasumbua roho yako mwachie Yesu, maana yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu tumesherehekea wote na tumeshuhudia tulipoanzia pale barabarani tukimshukuru, tukisema Hosanna in the highest, kwa sababu ni mfalme ambaye amekuja kwa kweli na sauti ya upole ndani ya moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu halazimishi. Yesu mwenyewe alipokuja hakulazimisha watu kutoka kwa manyumba za watu. Waliposikia kwamba mfalme amekuja, walijitayarisha moyo wako jinsi walivyo, jinsi tulivyo. Usijiangalie nina nini ama nina nini, walitoka tu kumfuata mfalme. So jinsi ulivyo, dada, ndugu, jirudi ndani ya Yesu. Kama hujapokea Kristo, wakati ni siku ya leo.
Ili tunaposherehekea kufufuka kwake, tufufuke kweli kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Nikiwa nyumbani, moyo wangu tulia, tulia, ukae. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu tulia. Karibuni kama unataka kuokoka, kuja. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu tulia, tulia tu. Oh, ukiwa kazini, moyo wangu tulia, tulia, ukae na Bwana. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru mwana wa Mungu kwa ajili ya neno lako takatifu imekuja kwa upole ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu wa wafalme. Wewe ni Mungu uishie milele, umeketi kiti chako cha enzi. Asante Mfalme kwa neno lako ambalo tumepokea, ikae ndani yetu Mungu wetu, tutembee nasi kwa vyovyote vile, kazi yetu, kwa nyumba yetu, na tukuone ukiwa mwema. Tunakushukuru maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.